Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Kwa makini kabisa hapo umetoka kuwashuhudia baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakifanya fujo katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo ambao ulichezwa siku ya Jumamosi, ambapo Yanga walicheza dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Lakini miongoni mwa tukio ambalo mpaka sasa lina trend katika mchezo huu ni kuhusiana na fujo kali ambazo zimeweza kufanywa na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kupelekea kuharibu miundombinu ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Yani kwa maana kwamba mashabiki baadhi walianza kung'oa viti na kuanza kurushiana. Ukiangalia tunashuhudia uwanja wa Benjamin Mkapa hapo siku za nyuma ulikuwa umefungwa na ulianza kutumika tarehe 20 mwezi wa 10 kutokana na marekebisho ambayo yalikuwa yakifanywa katika uwanja huo, ikiwamo kuboresha viti, kuboresha pichi ya katikati na kuweka matangazo ya kidigitali. Lakini tunashuhudia mara baada ya miundombinu hii kuwekwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi mashabiki wa Yanga baadhi yao wameshindwa kutokuwa wastaarabu, kwa sababu ukiangalia serikali sambamba na Simba Sports Club waliweza kutoa fedha kwa ajili ya kukarabati uwanja huu, lakini ndio hivyo mashabiki wamekosa nidhamu na kuanza kuving'oa viti hivyo na kuonyesha nidhamu mbovu na kuharibu imeji ya soka la Tanzania, hususan ulikuwa ni mchezo wa CAF. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kitendo hiki mara baada ya kutokea kimeweza kumuibua naibu waziri mwenye dhamana ya michezo. Hapa tukienda kumuongelea Mwana FA Hamisi Mwinjuma ameweza kufunguka maneno mazito kwa hiki ambacho kimeweza kufanywa na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao wanaonekana kutokuwa na nidhamu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kupitia naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma ameweza kutoa maneno mazito siku ya leo mara baada ya video hii kuweza kusambaa ikionyesha baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliovunja viti kwa Mkapa, ambapo mashabiki hawa za ndani kabisa watakiona cha moto kutokana na kitendo ambacho wameweza kukifanya. Naibu waziri mwenye dhamana ya michezo Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA amesema vitendo vilivyofanywa na baadhi ya mashabiki cha uvunjaji wa viti kwenye dimba la Mkapa baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly ni cha kihuni na ameiona video inayosambaa mtandaoni, hivyo kwa sasa uchunguzi unafanyika na watakaobainika hatua zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tukio hili mara baada ya kutokea, serikali na wao wameona waingilie kati, kwa sababu ukiangalia wameharibu miundombinu ambayo wao pia serikali nao pia waliweza kuweka mkono wao kwa ajili ya kufanya ukarabati wa uwanja huu. Sasa inakuwaje wanatokea watu wachache ambao wanakuja kuharibu miundombinu hii ambayo kwa upande mwingine Tanzania tunaota ama tunaiwish iwe katika kila viwanja vya mikoani huko. Sasa inakuwaje tena baadhi ya mashabiki wanajitokeza na kuanza kufanya fujo na kuweza kuharibu viti vya uwanja wa Benjamin Mkapa na kuanza kurushiana? Sometimes kuna watu wengine wangeweza kuathirika aidha kwa kuumia. Kwa hiyo tukio hili ni tukio kubwa ambalo mpaka sasa tunashuhudia naibu waziri Hamisi Mwinjuma amesema kwamba uchunguzi umeanza kufanyika na watakaobainika kwa kosa hili basi hatua za kisheria zitachukuliwa juu yao. Na tunashuhudia kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, huenda kama wakiona video hii wakaweza kulimiti idadi ya mashabiki kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa hususan katika mechi za Yanga kutokana na hiki ambacho wameweza kukifanya, kwa sababu si kitendo kizuri, na michezo always inaleta amani, furaha na inawakutanisha watu tofauti tofauti duniani. Inakuwaje wanatokea watu wanakuja kupigana katika uwanjani na kusababisha taharuki ama fujo kali kwa matukio kama haya? Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine, hilo ndilo tukio kubwa ambalo kwa siku ya leo limeweza kuwa gumzo kupitia naibu waziri, ndio kama hivyo ameweza kuthibitisha kwamba kwa sasa uchunguzi umeanza kufanywa kwa wale ambao Wamefanya tukio la uharibifu wa miundombinu ya kung'oa viti katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa wewe kama ni mdau ya mchezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako kuhusiana na hiki ambacho kimefanywa na mashabiki wa Yanga, nini maoni, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.